Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa kwa sasa inayo trend mitandaoni ni kuhusiana na mchezo wa Simba Sports Club na Geita Gold ambao ulimalizika kwa Simba Sports Club kushinda magoli 2-1 na goli moja la Geita Gold likikataliwa na mwamuzi Martin Saanya, ambapo George Mpole alionekana kumsukuma Shomari Kapombe na kuweka mpira wavuni. Hata hivyo, mwamuzi aliweza kukataa goli hilo kusema kuwa kulikuwepo na faulo kabla. Hata hivyo, wachambuzi wengi wa soka jana waliweza kusema kuwa goli lilikuwa ni halali, lakini baada ya kupitia kwa umakini mkubwa kabisa klipu za goli hilo ambalo lilikataliwa na mwamuzi Martin Saanya, wamejiridhisha kuwa ni kweli kulikuwa na faulo iliyochezwa, hivyo goli hilo kutokuwa halali. Baadhi ya wachambuzi wameweza kumuomba radhi mwamuzi Martin Saanya. Mmojawapo kati ya wachambuzi hao ambao wamejiridhisha na kuona kuwa halikuwa goli halali ni Privadinho wa Clouds FM pamoja naye Farhan Kihamu, wakisema kuwa baada ya kupitia klipu hizo kwa umakini mkubwa kabisa wamejiridhisha kuwa hilo halikuwa goli halali. Na George Mpole mwenyewe alipata kukiri kabisa kwamba ni kweli alimgusa Shomari Kapombe, lakini si kwa mguso ule wa nguvu. Basi hata hivyo, mchezo huo umeweza kuisha kwa magoli hayo 2-1 na Simba Sports Club kuweza kufaidika baada ya kile ambacho kilionekana kuwa kwa wakati mpira unapigwa, George Mpole alimsukuma kwanza Shomari Kapombe, Shomari Kapombe akaruka, hivyo George Mpole yeye alimtegea na Shomari Kapombe akaanguka kwenda mbele, yeye akamalizia mpira huo kwa kugonga kichwa na kuweka mpira kimiani, kwa sababu pale alikuwa amepata faida baada ya Shomari Kapombe kupoteza balansi. Basi una maoni gani kwa kile ambacho kiliweza kutokea katika mchezo huo? Basi tuondoshe comment yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.